بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza katika kikao kilichopita baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuozeshwa mama yake, mpaka tukafikia kueleza kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilipofika اليوم السابع من ولادته صلى الله عليه وسلم، ختنه عبد المطلب على عادة العرب وعق عنه بكبش. عبد المطلب ambaye ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye alikuwa akimsimamia mjukuu wake, sababu baba yake alifariki. Kwa hivyo akalisimamia suala la kumpasha tohara, sema kumtairi siku ya 7, na kadhalika akamfanyia aqiqa, akamchinjia kondoo. Na hivi ndivyo ilivyokuwa ada ya Waarabu hata wakati wa jahiliya. Waja'ala lahu ma'dubatan, kisha akafanya karamu. Wasamahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. ولم يكن العرب يألفون هذا الاسم, kisha akamuita kwa jina Muhammad. Na Waarabu walikuwa hawakuzoea hili jina kutumika baina yao, jina Muhammad halikuwa ni jina mashuhuri. Fastaghrabahu kullu man sami'ahu min Quraish, wale maquraish waliposikia hili jina walishangazwa na hili jina. Wasalu Abd al-Muttalib faqalu lima raghibta bihi an asma'i ahli baitihi. Maquraish wakamwambia Abd al-Muttalib, kwa nini umeacha majina yaliyozoeleka katika familia yenu ukamwita kwa jina hili ambalo halipo baina yenu? Faajabahum, akawaambia aradtu an yahmadahu Allah ta'ala fi as-samai wa khalquhu fi al-ardi. Hii wataja watu wa sira kuwa nilitaka asifiwe na Allah juu na asifiwe na watu hapa katika hii ardhi. Na jina Muhammad ni kuwa maana yake yule anayesifiwa kwa sifa nzuri alizokuwa nazo, kwa mambo mazuri aliyokuwa nayo. Na ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, amekadiria kuwa aitwe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina hili liwe litafanana na alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa yatupelekea katika kuzungumzia radha'u nabii sallallahu alaihi wasallam, kunyonyeshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. كانت أول من أرضعته صلى الله عليه وسلم هي أمه آمنة. Mtu wa kwanza aliyemnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mchanga ni mama yake mzazi Amina. Qila arda'athu 3 ayyam وقيل 7 وقيل 9.
Thumma arda'athu Thuwaibatu labana ibnin laha yuqalu lahu Masruh. Yasemekana alimnyonyesha siku 3, wengine wasema siku 7, wengine siku 9. Kisha akanyonyeshwa na Thuwaiba. Kwa Thuwaiba alikuwa ni miongoni mwa wale waliomnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Thuwaibatu maulatu Abi Lahab, alikuwa ni kijakazi wa Abu Lahab, kisha akamwachilia huru. Alimnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa masiku kabla an taqduma Halimatu Saadiya, kabla ya kuja kwa mwingine sasa katika wale waliomnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Halimatu As-Saadiya. Tayib, baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amenyonyeshwa na mama yake kisha Thuwaiba, thumma iltamasa Abdul Muttalib li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam المراضع على عادة أهل مكة الذين كانوا يؤثرون إذا ولد لهم ولد أن يلتمسوا له مرضعة من البادية. Ilikuwa ni uzoefu kwa watu wa Makka, ili jambo wamelizoea baina yao, kuwa mtoto anapozaliwa humtafutia mama amnyonyeshe katika watu wanaoishi badia, mashambani kule mbali na miji. Ilikuwa ni ada imezoeleka baina yao. Wasababu iltimasi almaradhi' liauladihim umurun, na kuna sababu iliyowapelekea wakawa ni wenye kuwatafutia watoto wao wanyonyeshaji. Maana kuna sababu hawakufanya hili jambo hivi hivi, kuna sababu ambazo wanaovyuoni wataja. Minha liyansha at-tiflu fil a'rabi fayakunu afsaha lilisanihi, yule mtoto akulie baina ya mabedui. Arabu ni mabedui, kwa sababu mabedui walikuwa na fasaha sana katika lugha ya Kiarabu, hawajachanganyikana na watu wengine. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia hata katika lugha zetu hizi, wale watu ambao wako mbali na miji, ile lugha yabakia vile vile, lakini watu wakiishi katika miji wakachanganyikana na watu wengine, ile lugha polepole yabadilika, na kubadilika kwenyewe mara nyingi huharibiwa badala ya kutengenezwa. Kwa mfano mimi nimeshangaa siku moja nikizungumzia Kiswahili, kuna bango lilikuwa limewekwa hapa bridge hapa, ukipita, je, ushaweka Blue Band kwenye ugali yako? Ugali yako salala, yani Kiswahili kinkuwa hivi, ugali yako. Lakini ndivyo wanavyozungumza jamaa zetu. Kisha wakaambiwa hawekeni sasa advertisement, wakaandika Kiswahili hiki buta guta kisichofahamika. Lakini ndiyo inavyokuwa watu wakichanganyikana katika miji, ile lugha yaharibika. Lakini wale waliobakia kule walikobakia wakawa hawana matangamano na watu wengine, ile lugha yao yabakia safi kabisa. Nikizungumza hivi, hili jambo liko mpaka leo. Kwa mfano leo hata ukienda katika nchi za Kiarabu, wale ambao waishi badia, mabedui wale, lugha yao ni tofauti na wale wanaoishi mijini. Na mimi nishasikia kwa masikio yangu mmoja asema watu wa mji fulani hawajui Kiarabu, na yuko wote wako Yemen, asema hawajui Kiarabu. Kwa nini? Kwa sababu ile lugha yao imechanganyikana na watu wengine ikabadilika. Sasa Makuraish walikuwa wajua hilo. Makka ni mji ambao waja watu aina mbalimbali, lakini hao wakikaa kule kwa mabedui, lugha yao wale watoto wa kulia ikiwa ni lugha safi kabisa. Na ndio maana utaona katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine akitumia maneno, masahaba wakimuuliza hili neno maana yake nini ya Rasulullah, mara ngapi katika hadithi ngapi atumia maneno ya Kiarabu ambayo hata masahaba ambao ni Arabun aqhah hawajui maana yake, kuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishika ile lugha. Na njia ambazo walizitumia Makuraish ni hii, ilikuwa wakiwatafuta Wanyonyeshaji katika wanawake wa kibedui, kisha wakipeleka watoto wao katika sehemu zile. Kadhalika liyakuna ajlada lijismihi wa ajdara an la yufariqa alhay'ata almuaddiyata. Tizama, mtoto anayekulia mashambani hawezi kuwa sawa na mtoto aliyekulia mjini. Anayekulia mashambani hukuwa akiwa na nguvu sana, kwa sababu ya ile bia anaoishi. Haishi katika bia ya tanaum. Bia sisi tunaoishi katika miji ni bia ya tendekeza, nitumie lugha hiyo ieleweke. Yani kuna tendekeza nyingi kwa yule mtoto mpaka akulia ana udhaifu. Lakini anaishi katika sehemu zile hupata nguvu zaidi katika chakula chake anachokula, hula chakula safi zaidi, na pia ile hali ya hewa iliyoko kule iko mbali na uchafuzi wa mazingira, kwa hivyo yopata hewa iliyo safi. Na pia yale anayoyafanya yule mtoto kule. Hapa kwa mfano siku hizi badala ya watoto kucheza mpira pia wanaletewa PlayStation. Mtoto limekaa tu toto hivi kwenye TV la cheza tu, kisha utawasikia wakizungumza nje, namfunga. Usifikirie anamfunga mabao na mguu, anamfunga na vidole vyake. Namfunga 10 hata jasho alikumtoka, anshika kidole tu hivi. Lakini kule watengeza mpira wa makaratasi, huo mpira wenyewe ukazwa ukajazwa uchafu kule ndani, kama njiwe lintiwa kule ndani liwe mzito. Kisha jamaa hawana hata viatu wanapocheza. Kisha uliza wacheza wapi sasa? Hukuwa na kucheza kumejaa miba kama ntope, kama akicheza yule mtoto akirudi nyumbani balaa. Hivi atakuwa sawa huna mtoto PlayStation? Hawezi kuwa sawa. Sasa mimi nawapeni mfano wa karibu muelewe. Wakati ule pia walikuwa fikra hizo wanazo, kuwa mtoto akileleka katika mashambani kule awana nguvu zaidi kuliko yule mtoto anayeleleka mijini. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ana maneno mazuri yasema, wakhshawshinu, ahimiza watu kuwa na salb, hasa mtoto wa kiume, haswa katika hii asri tunaoishi. Awe yule mtoto atalelewa awe mgumu, si mgumu wa ubakhili yani, awe na nguvu yani yule mtoto asiwe mlaini mlaini. Watama'dadu kaannakum ma'ad. Umar radhiyallahu anhu asema watama'dadu, yani bimaana na mukue katika hali ya nguvu, watoto wenu wakuzeni katika hali ya nguvu, kama ambaye ni katika kabila la Maad. Maad ni kabila lajulikana kwa Waarabu, walikuwa ni mijitu ya nguvu nguvu. Sasa Umar akwambia kuwa kama mfano wao wale, wa iyyakum watana'um, na waonyeni nyinyi kutokamana kila wakati starehe. Mtoto ukimzoesha starehe, akiingia katika sehemu ya tabu hawezi kustahimili. Sasa ikiwa sisi twaishi katika bia hii ambayo kwa mfano haisaidii katika kumfanya yule mtoto akakulia akiwa na nguvu, la, alhamdulillah, mpeleke mtoto katika michezo mbalimbali ya kujifunza vita, kujifunza kupigana, mtie kwenye makarate, jujitsu, michezo kama hii, mtie mtoto huko, mwate akazane, apigwe ngumi kesho aje alio, utakwenda kesho, pigane ngumi kule mpaka kitoka yule mtoto amekazana. Nasema hivi haswa sasa kampeni ya mahanithi imekuwa kubwa sana. Kwa hivyo ni lazima tuwalee watoto wetu katika kuwa wanaume wa kisawasawa, na watoto wa kike walelewe kuwa watoto wa kike ndani ya majumba, kila mmoja apewe nafasi yake. Ama tukiwalea watoto wetu katika tanaum na starehe na nini, basi ndio tuwarahisisha watoto wetu kupotea. Kwa Makureishi hilo pia walilifahamu kuwa yule mtoto akienda akiishi kwa mabedui kule atatoka akiwa ni mtoto ana nguvu zake. Na kama wewe waona haya maneno ninayozungumza ni mzaha, nenda mashambani. Mashambani si mbali hapo, nenda Mariakani tu vimbele pale, kisha ukaangalie wale watoto wa kule. Waweza kumuona mtoto katika miji ya mbali, asubuhi akitoka yuenda shule kwa miguu, hizo kilomita anazokanyaga, hana hata viatu, yuenda huko. Na alafu ambeba geleni la lita 20, aambiwa ukirudi rudi na maji.
Ndio utakaokunywa, ndio utakaoogea nayo kesho asubuhi urudi skuli. Si tushaona njiani, utawakuta wakirudi atoka shule, lile geleni lile ameliweka chini, alikanyaga, alisukuma hivi mpaka wewe wacheza mpira sio huko. Ye ule geleni la lita 20 mimi nishaona kwa macho, alisukuma kwa miguu mpaka kwao kilomita sijui ngapi ankanyaga. Sasa wewe fikiria mtu anaishi kila siku namna hiyo atakuwaje? Alafu aje kumletea mtoto wako bwana ankula ninio bwana, ankula Weetabix na Cerelac, yule kule amekula sijui vitunguja mwitu, atakuwaje yule na huyu? Wallahi alazim, kuna watu maji ya kunwa ni mpaka ende akachukue maji ayangojee ule mchanga utulie ndio yale maji anywe. Alhamdulillah, sisi tuko kwenye neema mineral water. Siku moja tu ukiyakosa ukanwa mengine waumwa na tumbo wewe. Waweza kwenda chooni tumbo likaendesha ajabu. Nini umbadilisha maji tu kidogo. Yule habari hana, maji ya kisima, maji ya nini, wamekazana. Kwa hiyo hawa Makuraish walikuwa wakiwapeleka watoto wao kule wakikazana wale watoto, wakirudi na nguvu zao. Kadhalika hatta yakuna anjaba lilwaladi wa asfa lidhihni, akili ya mtoto akileleka katika bia kama ile huwa safi zaidi, haina uchefuzi. Mtakubaliana mimi kuwa katika miji watoto wachefuliwa akili vibaya sana kwa yale wanaoyaona katika miji, mambo mingi sana. Na sasa hivi haya masimu ndiyo yameharibu kabisa. Lakini ule mtoto akaleleka katika hali ya kawaida tu, akulie ule mtoto ile akili Allah aliyompa subhanahu wa ta'ala aitumia katika njia ya sawa, ukamwona akili yake ni safi zaidi kuliko yule mtoto aliyeleleka katika miji. Waweza kumuona mtoto mdogo katika miji ana matusi ajabu, amechefuliwa akili. Kwa nini? Kwa sababu wale anaokaa na wao pengine pale watu wa matusi, asikia tusi hili kesho msikia huyo mtukana huyu hivi, akakaa mahali watu habari na hayo mambo hawana, akatokea yule mtoto akili yake kwa safi kabisa. Hizi ni miongoni mwa sababu wanazozitaja kuwa zimewapelekea Waarabu kuwatafutia watoto wao wanyonyeshaji, ili waonyonyeshe watoto katika watu wa mashambani, badia. أقبلت المراضع من البادية يلتمسن تربية أولاد الأشراف. Katika hali ya Abdul Muttalib kumtafutia Mtume sallallahu alaihi wasallam mnyonyeshaji, wakatokea kundi la wanawake kutoka mashambani, kama ilivyo ada yao pia wao huja wakatafuta watoto pale mjini wa wale watu watukufu walio na mali, kwa sababu akimchukua yule mtoto akimnyonyesha na hiyo afanya nini, alipwa kwa ile kazi. Kwa walikuwa wakija na Abdul Muttalib angoja lini watakuja ili na yeye pia amtoe Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa mchanga aenda akanyonyesha. Fastarda Abdul Muttalib lihafidhihi sallallahu alaihi wasallam imra'atan min qabilati Sa'd ibn Bakr وهي حليمة بنت أبي ذؤيب السعدية. Abdul Muttalib akazungumza na huyu mwanamke maarufu Halima as-Sa'diyya, kuwaonaje nikupe huyo mtoto wangu umchukue wewe ukamnyonyeshe. Na mume wake Halima Al-Harith ibn Abd al-Uzza al-Mukanna bi Abi Kabshata min nafsi al-qabila Abi Kabsha. Kwa hivyo akamwambia, vipi wasemaje kuhusu huyu mtoto wangu, utamchukua kumnyonyesha? Lakini kabla ya kueleza alimkubali hakumkubali, hiki kisa amekieleza mwenyewe Halima as-Sa'diyya, amekieleza hiki kisa yeye mwenyewe, ilikuwaje mpaka akawa yeye ni mnyonyeshaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kidogo darsa nitairefusha, ama nisimame hapa nije nieleze kesho, maana sasa hivi ishapita dakika 20, nimebakisha dakika 10. Kwa mkinipa ruhusa nitasongea kidogo leo, na naona nisongee, maana sijazungumza yale ninayotaka kuyazungumza. تذكر حليمة قصة رضاعها للنبي صلى الله عليه وسلم فتقول، tumwache mwenyewe Halima aeleze kisa chake Na kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalat kharajat min baladiha ma'a zawjiha wa ibnin laha saghirin turdi'uhu. Alitoka huyu mama pamoja na mume wake kuja katika mji wa Makka wakiwa pamoja na mtoto wao mdogo wa kiume pia ambaye alikuwa yuwanyonya, sababu mwanamke anayenyonyesha ndio anayekuja pale akachukua mtoto ili amnyonyeshe. Fi niswatin min Bani Sa'd bin Bakr, wakiwa pamoja na wanawake wengine katika kabila la Bani Sa'd ibn Bakr. Taltamisu ar-rudaa bi Makkah, kila mmoja atafuta mtoto wa kumnyonyesha Makka. Qalat wadhālika fi sanatin shahba, katika mwaka ambao kulikuwa na ukame, yani kule walikotoka kulikuwa na ukame sana. Lam tubqi lana shay'a, ule ukame haukutubakishia chochote, hakuna kilichobakia. Yani kama ni wanyama wamekufa, kama ni mimea imekufa, walikuwa wao wenyewe ni wahitaji kweli kweli. Qalat fakharajtu ala atanin li qamra, nikatoka mimi nikiwa juu ya punda wangu wa kike mweupe. Ma'ana sharifun lana wallahi ma tabiddu biqatratin, tukiwa pamoja na ngamia wetu wa kike kizere, kijingamia kimekonda, wasema wallahi akitoi maziwa atatone, ndio tutembea nacho tujidanganya labda pengine atatoa maziwa, ndio mali iliyobakia, hatuna kitu. Qalat wama nanamu laylana ajma' min sabiyina alladhi ma'ana, hakuna usiku hata mmoja tulilala usiku mzima, ati kuanzia usiku mpaka asubuhi hakuna siku tumelala. Kwa nini? Mimbukaihi min aljuu', kwa sababu ile mtoto wetu alikuwa daima alia kwa njaa inayompata. Wama fi thadiyya ma yughnihi, na katika maziwa yangu hakuna maziwa ya kumtosha, bimaana hata akinyonya yule mtoto hashibi, enda tafuta mtoto mwingine, ye mwenyewe wake hashibi, lakini ntabu waliokuwa nayo, akitarajia kuwa nikienda kumchukua mtoto yoyote kule baba yake ataniangalia vizuri, hii tabu angalau itapungua. Qalat wama fi sharifina ma yughadhihi walakinna kunna narju alghaitha walfaraj, na hata yule ngamia wetu pia alikuwa hatoi maziwa ya kuweza kumnywesha yule mtoto, lakini tulikuwa tutarajia mvua labda itanyesha, Allah ataleta faraja yake. Asema fakharajtu ala atani tilka falaqad adamtu ar-rakba hatta shaqqa dhalika alayhim dha'fan wa ajafan, nkatoka na kijipunda changu na ngamia yule, ikawa na wachelewesha watu, manake yule ngamia yule punda alikuwa tembea taratibu dhaifu, mpaka nikaona na waudhi wale wenzangu tunaosafiri nao. Maana vipi tena tukungoja wewe bwana, yuaje polepole. Hatta qadimna Makkah naltamisu rudaa, tukafika Makka sote tutafuta watoto wa kuwanyonyesha. Fama minna imra'atun illa waqad urida 'alayha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fatabahu, hakuna yeyote katika sisi aliyeonyeshwa Mtume sallallahu alayhi wasallam utamchukua huyu mtoto isipokuwa alikataa, hamtaki. Kwa nini? Idha qila laha innahu yatimun, akiambiwa huyu mtoto yatima, baba yake ashafariki, au utapata nini kwa mama? Sio mafahamu. Yani ikiwa baba yake ashafariki apige hesabu, mamake atanipa nini ikiwa babake ashaondoka. Wadhālika, asema wadhālika anna inma kunna narju al-ma'rufa min abi as-sabi, sisi tulikuwa tutarajia wema tufanyiwe na yule baba wa yule mtoto tunayembeba. Fakunna naqulu yatimun wama asa an tasna'a ummuhu wa jadduhu, huyu mtoto mwenyewe yatima, huyo mama atatufanyia nini sisi na babu yake? Babu mama watafanya nini? Watatusaidia na kitu gani? Fakunna nakrahuhu lidhalika, tukawa tuchukia kumchukua kwa ajili ya hilo. Fama baqiyat imra'atun qadimat ma'i illa akhadhat radi'an ghairi, asema wale wanawake tulokuja sote kila mmoja akapata mtoto, Ila mimi tu, mimi sikupata mtoto. Falamma ajma'na al-intilaq wadh-dhahab, tulipokubaliana kuwa sasa turudi zetu nyumbani, tuondoka Makka, qultu li sahibi, nikamwambia mume wangu, wallahi inni la akrahu an arji'a min baini sawahibi wa lam akhudh radi'an, mimi nachukia nirudi zangu kwetu, kila mmoja wetu ampata nini mtoto, mimi tu mwanamke bwana, wataniambia nini hawa, unkula huu sio nakosa, wote wana watoto ila mimi tu peke yangu. Wallahi la adhhabanna ila dhalika alyatim fala akhudhannahu, mimi naenda kwa yule mtoto yatima bana, naenda kumchukua, yani bimaana amchukue ile basi, yalla wacha nikambebe nionekane na mimi pia ninaondoka na mtoto. Qala la alayka an taf'ali asa Allahu an yaj'ala lana fihi baraka. Angalia mume akamwambia haina neno, nenda kamchukue, huenda Allah akajalia baraka kwa yatima, akajalia baraka. Qalat fadhahabtu ilayhi fa akhadtuhu, nikaenda nikamchukua yule mtoto, akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama hamalani ala akhdhihi illa anni lam ajid ghayrahu, asema na haikunipelekea mimi kumchukua isipokuwa sikupata mwingine, imbidi tu nimchukue. Qalat falamma akhadtuhu raja'tu bihi ila rahli, nilipomchukua kule tulikoshukia kule nikarejea. Falamma wada'tuhu fi hijri aqbala alayhi thadiyaya bima sha'a min laban, cha kushangaza sema nilipomweka yule mtoto kwenye mapaja yangu kumnyonyesha, maziwa yakajaa, ikawa yuwanyonya yule mtoto yuwashiba. Fashariba hatta rawiya, akanywa mpaka akashiba. Washariba ma'ahu akhuhu hatta rawiya, na ndugu yake yule, ndugu yake wa kunyonya yule mtoto wake sasa pia akanyonya katika maziwa yale mpaka akashiba. Thumma nama, usiku ule wakalala. Wama kunna nanamu ma'ahu qabla dhalika, na kabla hapo hatujawahi kulala hata siku moja usiku mzima, kama nilivyotaja hapo nyuma, hawajawahi kulala kwa sababu ya njaa. Waqama zawji ila sharifina tilka, kisha mume wangu akasimama kwa yule ngamia wetu yule alikuwa nkonda hana maziwa. Fa idha hiya hafilun, akimtizama amejaa maziwa, ghafla yule ngamia amejaa maziwa. Fahalaba minha wa shariba, akamkamua ile maziwa akanwa. Washaribtu ma'ahu hatta intahaina riyan wa shib'an, tukanwa sote mpaka tukashiba na yale maziwa. Fabitna bikhairi lailatin, usiku wa kwanza ule bado hatujaondoka katika safari, tukalala usiku mmoja mzuri sana. Qalat yaqulu sahibi hina asbahna, mume wake akamwambia huyu mama Halima walipopambaukiwa na asubuhi, ta'lami wallahi ya Halima, wajua kitu wewe Halima, laqad akhadti nasamatan mubaraka, ona huyu mtoto huyu uliomchukua huyu ana baraka sana, ni kiumbe kina baraka hiki, haiwezi kuwa haya mambo yote yametokea katika usiku mmoja hivi hivi. Qalat faqultu wallahi inni la arju dhalika, mimi natarajia hivyo. Qalat thumma kharajna wa rakibtu atani, tukatoka sasa warudi kwao, nikapanda juu ya punda wangu wa kike. Wahamaltuhu alaiha ma'i, nikambeba Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya yule punda pamoja na mimi. Fawallahi laqata'tu birrakbi ma yaqdiru alaiha shay'un min humurihim hatta inna sawahibi la yaqulna li ya ibnata abi Dhu'ayb wayhaki arbi'i alaina. Asema ajabu, yule punda akaanza kwenda mbio kiasi cha kuwa punda wa wale wenzangu hawakuweza kumfikia, mpaka wakawa waniambia taratibu bwana. Wakati mwanzo alipokuwa iwaja, yeye ndio anayewaudhi wenzake kwa kuchelewa. Kisha wamuuliza, alaysat hadhihi atanuki allati kunti kharajti alaiha, usi yule kipunda chako cha kike ulitoka nacho huko ndio huyu huyu kweli? Faaqulu lahunna bala wallahi innaha lahiya hiya, ni yule yule punda yule yule nilitoka naye kule. Faqulna wallahi inna laha la sha'nan, haiwezekani, kuna jambo. Kwa akawa aona zile athari za baraka Baada ya kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalat thumma qadimna manazilana min biladi Bani Sa'd, mpaka tukafika kwetu kule katika sehemu yetu ile ya Bani Sa'd. Wama a'lamu ardan min ardi Allahi ajdaba minha, na mimi sijui katika ardhi za Allah kuna ardhi iliyopigwa na ukame kama hiyo. Fakanat ghanami taruhu alayya hina qadimna bihi ma'ana shiba'an lubbanan fanahlibu wa nashrabu wama yahlibu insanun qatrata labanin. Mbuzi zetu zikitoka kulisha, wale mbuzi wakiwatoa wakienda kulisha kula kule, wakirudi wameshiba, wamejaa maziwa, twakamua maziwa twanwa. Asema wallahi wenzetu hawakamui hata tone la maziwa isipokuwa sisi peke yetu. Wala yajiduha fi dhar'in, hata akitafuta hapati katika maziwa yule mnyama. Hatta kana alhadiruna min qaumina yaquluna liru'yanihim, mpaka ikawa wale watu wetu wawaambie wachungaji wao, yani wale majirani zao pale waambie wachungaji wao, wailakum israhu haythu yasrahu ra'i binti abi dhu'aib fataruhu aghnamuhum jiya'an ma tabidhu biqatrati labanin wataruhu ghanami shiba'an lubbanan. Hebu nendeni mkamwangalie yule mchungaji wa huyu Halima apeleka wapi mbuzi zake huyo, nendeni huko mkalishe na nyinyi huko huko. Mbona wao wakirudi wanshiba, nyinyi mwarudi hapa ndaa tupu? Asema na waenda hivyo hivyo, wangu warudi wanshiba, wao warudi vile vile, hawana chochote, hawana hata maziwa. Asema fahadhihi min barakati an-nabii sallallahu alaihi wasallam ala Halima as-Sa'diyya wa zawjiha al-Harith. Hii ni katika ile baraka alizokuwa akiziona Halima as-Sa'diyya pamoja na mume wake al-Harith walipokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaeleza kisa, walam yazal ar-rasul sallallahu alaihi wasallam inda Halima as-Sa'diyya hatta madat sanatahu sallallahu alaihi wasallam wa fatamathu. Akaendelea kuishi Mtume sallallahu alaihi wasallam kule miaka miwili ya kunyonya mpaka akawacha kunyonya. Wakana sallallahu alaihi wasallam yashibbu shababan la yushbihu al-ghilman falam yablugh sanatayhi hatta kana ghulaman kaannahu ibn 4 sinin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikua si kama wanavyokuwa watoto wengine. Bimaana akifika miaka miwili mwili wake ni kama mtoto wa miaka 4, yani ni mkubwa zaidi kuliko watoto wengine, alayhi salatu wassalam. Qalat Halima radhiyallahu anha, Halima maana alisilimu baada ya Halima as-Sa'diyya radhiyallahu anha, sema falam yazal Allah ta'ala yurina albarakata wa nata'arrafuha, hakuacha Allah kutoka tuwe na huyu bwana huyu mtoto kutuonyesha baraka, na sisi twakiri kuiona ile baraka kwa kuwa na huyu mtoto. Hatta balagha sallallahu alayhi wasallam sanatayn, mpaka alipofika miaka miwili. Fakana yashibu shababan la yashibuhu alghilmanu, akawa yuwakuwa kukua ambako mtoto mwingine wa kawaida hakui namna hiyo, maana yuwakuwa haraka sana. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala kieleza ile wasema, fakana sallallahu alayhi wasallam yashibu fi yawmihi shabab as-sabiy fi ash-shahri wa yashibu fi ash-shahri shabab as-sabiy fi sana. Bimaana Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyokuwa kwa siku ni kama mtoto wa kawaida anavyokuwa kwa mwezi, na anavyokuwa kwa mwezi mmoja ni sawa sawa na mtoto mwingine anavyokuwa kwa mwaka mzima, alayhi salatu wassalam. Qalat Halimatu faqadimna bihi ala ummihi zairina laha, ilipopita ile miaka miwili tukaja kwa mama yake kumtembelea. Wa nahnu ahrasu shay'in ala mukthihi fina, pamoja na kuwa wale wengine walikuwa si waregesha watoto wao baada ya miaka miwili waregesha, yeye asema sisi ilikuwa hatutaki aregee, tunataka azidi kubakia na sisi kwa ile baraka tuliyoiona, lima kunna nara min barakatihi, tunataka abakie na sisi, mamake asimchukue. Fakallamna ummahu, tukazungumza na mamake ili akubali turudi naye mara ya pili. Waqultu laha law tarakti bunayya indi hatta yaghlab, kwa nini usimwache huyu mwanangu akakaa na mimi mpaka awe na nguvu?
Fa inni akhsha alayhi wabaa Makka, namuogopea maradhi ya Makka, sababu tu, lakini yeye amtaka. Qalat Halimatu falam nazal biha hatta raddathu ma'ana, tukaketi pale twamtiriri yule mama mpaka akakubali, akatuambia haya bana, mchukueni regeeni naye. وهكذا عاد رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بادية بني سعد. Akarejea tena Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka miwili kule kwa mabedui, kwa sehemu ya mashambani kule kwa Bani Saad. Na hapa kukatokea tukio la ajabu sana, likawatia wasiwasi sana mama yake huyo kumnyonyesha na baba yake, likawatia wasiwasi sana. Tukio lenyewe lajulikana kama hadithatu shaqqi sadrihi sharif, kupasuliwa kifua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kifupi, na nitakuja kueleza insha Allah, ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiliwa akiwa yuwacheza na wenzake na Jibril akamshika akamfungua kifua, watoto wakiwa wamuona, wakakimbia wote, wakaenda kupeleka habari, Muhammad ashafanya nini? Ashauawa, kupasuliwa kifua. Kwa nini? Tutakuja kueleza insha Allah taala katika kikao cha kesho biidhnillah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.